Akizungumza wakati wa kukabidhi pikipiki hizo, mkurugenzi wa halmashauri ya Makete Francis Namaumbo amesema kuwa asilimia 10 zinazotengwa na halmashauri kwa ajili ya kutoa mikopo kwa makundi maalum ikiwemo vijana, anaamini vijana hao wataenda kuchangamkia fursa ili kujikwamua kiuchumi kama malengo ya serikali yanavyolenga kwa kuwakwamua vijana kiuchumi, huku akiwakumbusha kurejesha mikopo hiyo kwa wakati ili kutoa fursa kwa vijana wengine kuendelea kunufaika na mikopo hiyo.
Tunapotoa mikopo hii, maana yake ni lazima irejeshwe. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti wa kikundi cha bodaboda Tandala, na ndivyo ilivyo kwa wengine waliopewa mikopo, ni lazima kurejesha mikopo hiyo, na mwakilishi wa mkuu wa wilaya amelizungumza hilo kwamba mikopo hii ili wafikie wengi zaidi lazima irejeshwe, na kila anayekopeshwa ajue yeye ndio analazimika kukopeshwa chini ya mwamvuli wa kikundi kilichosajiliwa chenye katiba na ambacho kinatambulika na wilaya.
Toe shaka, makusanyo ya ndani ya wilaya yenu yamekuwa yakitumika ipasavyo, na hizi bodaboda ambazo tunazitoa leo hapa 11 ni sehemu ya mikopo mingi kama tulivyosomewa taarifa ambayo imetolewa ndani ya wilaya yetu ya Makete, hivyo kama kiashiria cha kwamba matumizi ya fedha ambazo zinakusanywa ndani ya wilaya yenu yanakwenda mahali sahihi.
Kufuatia kutolewa kwa mikopo hiyo, mbunge wa jimbo la Makete Profesa Norman Sigalla pamoja na afisa wa vijana wa wilaya hiyo Bwana Bruno Alson Mwangwale wamewataka vijana hao kutumia fursa hiyo vizuri ili kujikwamua kiuchumi.
Mikopo ya asilimia 10 tofauti yake ni mikopo hii ni kwamba haina riba. Yaani unachukua fedha unarudisha fedha ile ile uliochukua. Kwa hiyo napongeza sana nyinyi vijana ambao wamechukua mikopo hiyo.
Sisi tunasema kwamba hii ni nafasi ya pekee kwa vijana kujikwamua kiuchumi, kwa sababu huu ndo mkopo pekee unaotolewa na serikali pasipokuwa na riba ya aina yoyote ile. Tumezoea, tunafahamu taratibu zote za taasisi za kifedha. Hamna taasisi ukiondoa serikali ambayo inaweza ikakupa mkopo usio na riba ya aina yoyote. Kwa wito wangu kwa vijana ni kwamba watumie nafasi hii, wasimamie vizuri miradi ambayo wameombea mikopo.
Baadhi ya vijana waliozungumza na kituo hiki wakawa na maoni juu ya mkopo huo.
Kwa sisi vijana wa kikundi cha Hapa Kazi Tu tunashukuru sana kwa msaada wenu. Pia sisi tunaiona serikali ya awamu ya tano kwetu sisi vijana wa Makete ni Mungu wa pili kwa kweli.
Kiukweli tuna uhakika tutarejesha. Tuko tunachukua za mikataba ambazo tunarejesha baada ya miezi 10, na hiyo miezi 10 unarejesha milioni 3 takriban. Sasa hizi tumepewa ambazo tutarejesha hela yake ambayo tumeinunulia pikipiki. Ndani ya muda mfupi tu tumesharejesha.
Hili jambo tunashukuru sana viongozi ambao wapo kwenye awamu ya tano toka 2015 hadi 2020, kwa sababu nyuma tulikuwa hatuoni. Tunashukuru sana viongozi wa awamu ya tano. Hatuna mengine ya kuongea.
Mkopo wa pikipiki kwa vikundi viwili vya vijana ambao ni madereva wa bodaboda wilayani Makete umegharimu zaidi ya milioni 48. Kutoka mkoani Njombe, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.